Kamati ya watu 13 imebuniwa kuangazia matakwa yaliyowasilishwa na madaktari baada ya mkutano baina ya KMPDU na Wizara ya Afya kufeli. Madaktari waliwasilisha masuala 19 muhimu waliosisitiza lazima yashughulikiwe kabla ya kusitisha mgomo, likiwemo suala la kutumwa kwa madaktari wanagenzi katika hospitali mbalimbali nchini. Safin Achieng' Ouma ana maelezo zaidi.
Baada ya takriban saa 7 za mkutano wa faragani kati ya madaktari na serikali, pande zote mbili zilifeli kuafikia suluhu la kusitisha mgomo ambao umeingia wiki ya pili sasa.
The strike is still on as we discuss those things because as a union we only call strikes after meeting our National Advisory Council and having a return to work formula, which we don't have.
As far as we are concerned, there are no strike. If that's all, there are people who are not working, those are now people who are deserting duty.
Miongoni mwa malalamishi ya madaktari ni pamoja na usimamizi mbaya wa mpango wa mafunzo ya udaktari, ukosefu wa malipo ya malimbikizo ya mishahara ya madaktari kulingana na mkataba wa makubaliano wa mwaka wa 2017-2021, ukosefu wa mpango wa kuajiri madaktari na mafunzo baada ya kuhitimu, ukosefu wa bima za matibabu pamoja na ufadhili duni wa sekta ya afya ambayo wanasema inahitaji kima cha shilingi bilioni 425.
Before we actually sat down, they had not checked the real issues. That's why they considered to give the breakdown, and also we had to explain really on all these particular issues. But then we need to have maybe a sitting now to actually they give them giving us the resolution to these things.
Kulingana na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, mkutano huo uliafikia kubuni kamati ya watu 13 itakayoainisha orodha hiyo ya malalamishi ya madaktari.
We have tasked them to come up with a list of these grievances that has been bedeviling this sector for a long time.
Ripoti ya kamati hiyo inayotarajiwa kuwasilishwa Jumatatu wiki ijayo itaangazia dozi bora zaidi ya kutibu kile kinachoangamiza sekta ya afya.
Goodwill comes out of previous commitments that were actually fulfilled. And that's what we will ask from that. If we have things that are fulfilled based on our notice, they will say there's goodwill. But if out of the 19, they're all promissory notes, it becomes stale. And sometimes when you get a stale check and go deposit, it will tell you out of funds.
Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.